ZumaridiNews TV.
Amina, haleluya. Kwa hiyo ninakualika hivyo utege sikio lako matangazo yanapokuja kusimama hapa. Maana Mungu ameleta matangazo, ameleta maelekezo. Amina. Ambaye ndiye dereva ameleta maelekezo kupitia manabii wake. Atukuze mfalme. Anatoa maelekezo ya safari yetu ya kuelekea wapi? Mbinguni. Safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Hata kama ukitumika, hata kama ukienda Arusha, uende wapi ukafanye kazi, ukomboe watu, ni sawa na gari inapokusanya abiria njiani, lakini linaelekea wapi? Da. Linaelekea wapi? Da. Kama unaenda Da, chunga gari unalosafiri nalo. Amen. Chunga gari unalosafiri nalo. Gari haliwezi likakusubiri kwa sababu likata tiketi. Lenyewe ukifikia muda lenyewe linanyoka tu. Kwa hiyo wewe ndio utaanza kulia. Utalala guest. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa hiyo tumeitwa na Mungu kwa ajili ya maelekezo. Ina maana hapa tumepigiwa simu na Mungu. Tumekuja kwenye kituo. Ninakuambia hivi, usiwaze kwamba pengine safari imekomea hapa. Hapa ni duniani, mbinguni bado tunaelekea, hatujafika. Hapa ni Shinyanga, wewe unaenda Dar es Salaam. Amina. Kwa hiyo usibabaishwe na kituo, maana ndio utaratibu wa usafiri. Utaratibu wa usafiri uko hivi. Kwa hiyo ninakushauri mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumeitwa hapa kwa ajili ya kuja kupewa maelekezo na miongozo. Mungu anasema, Mungu amesema kupitia manabii. Ina maana kuna jumbe hapa ambazo Mungu amesema. Amina. Usijaje juu ya hizo jumbe. Tuliza akili yako, tuliza ufahamu wako, usikilize maelekezo ya kituoni, ili baadaye masaa yakifika usije ukalaumu gari wala dereva wala konda, kwa sababu natangaziwa hata stendi ukifika, tukienda pale kila saa natangaziwa. Yupo mtangazaji anasema kwamba jamani, masaa fulani abiria wanaokwenda Geita, gari fulani liko hapa sasa hivi, bado dakika 5. Na hapa unaitwa unaambiwa bado dakika 2, bado dakika 5, gari linang'oa nanga. Sasa usishangae liking'oa nanga likaenda kusimama Igunga, pale ni kituoni. Likisimama Nzega, hicho ni kituo. Usibabaike kuteremka na kuanza kuangalia pa kuelekea. Safari yako ni Dar es Salaam, na gari lazima likufikishe Dar es Salaam kwa sababu linapiga ruti za Dar es Salaam. Safari yetu ni paradiso, na Zumaridi lazima tufikishe mbinguni, na ameleta usafiri tuko ndani. Hata wasiwasi ya nini? Umeshakata tiketi, uko kwenye gari, wasiwasi ya nini? Wasiwasi ya nini? Hakuna mashaka, hiki ni kituo nimekuambia. Hata mzee Prosper hapa amesema usiwaze, usiwaze, na kweli usiwaze, maana uko wapi? Kituoni. Safari yetu kubwa kabisa tunaelekea wapi? Mbinguni. Amina. Tunasafiri huku tunapitia abiria wengi, wanaokoka leo, wanaokoka kesho, watakaokoka kesho kutwa, wale wote tunawapitia wapi? Njiani. Gari limeshangoa nanga, linaendelea kutembea. Unaenda wapi bana? Mimi naenda Shinyanga. Unaenda wapi baba? Mimi naenda Dar es Salaam. Hili gari linaelekea Dar es Salaam. Haya, kaa twende. Tunatembea. Kwa hiyo usione ajabu kuona, ina maana hii hali imetulia kwanza. Nimekuambia hapa ni kituo pengine kikubwa kama ni cha Shinyanga, lakini tumeshapita vituo vingine vya Usagara, Nyansamba, Misungwi tumepita pale, Nyang'homango tumepita pale. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kituo sasa hivi tuko wapi? Shinyanga. Sasa Shinyanga ni kituo kikubwa, kuna mambo mengi ya kufanya pale. Usione gari likachukua nusu saa ukaanza kulinganisha na kituo cha Usagara kilichukua dakika 5. Amina, haleluya. Sijui kama mnanielewa.
Elewa vizuri sana.
Hatuwezi maliza.
Usijiulize maswali. Hapa tumeitwa, tunatangaziwa. Amina, haleluya. Sasa yani nakupa mifano iliyo halisi kwamba ukisikia mtangazaji kwenye kituo anatangaza, sikiliza. Kuna matangazo mengine nakwambia gari linajiandaa, limebakisha dakika 15. Nikimaanisha kama umeitwa usiseme tayari sasa mambo yamekuwa vizuri. Sikiliza, unaelekezwa nini? Pengine bado kuna dakika 15 mko kituoni, ila unaambiwa jiandae tu ukae vizuri we abiria, ili gari lisije likakuacha. Unaelewana vizuri? Tuko sawa sawa, watumishi wa Mungu? Mnanielewa vizuri? Natumia mifano halisi ili tuweze kuelewana, maana wote hapa tulishasafiri.
Amina.
Kama hujasafiri kwa basi, ulishasafiri kwa bodaboda. Kama hujasafiri kwa bodaboda, hata kwa baiskeli. Kama hujasafiri kwa baiskeli, hata kwa mguu. Huwezi kutembea mpaka Usagara bila kutulia kidogo kwenye kivuli. Sasa hayo yote Mungu aliyaleta kwa mifano, ili anaposimama kuanza kufundisha safari yake ya wokovu tuweze kumwelewa, maana sisi ni watu wa rohoni, tunamuelewa Mungu kwa kupitia mifano. Ukianza kufuatilia kwa habari ya safari, unajiuliza kweli, toka nimeanza kusafiri sijawahi kusafiri moja kwa moja kutoka hapa mpaka Shinyanga bila kupumzika, hata kama natumia basi. Sasa unataka Mungu aende tu dabo dabo mpaka ajifunue bila kuweka kituo. Ameweka kituo. Vizuri kwa hii mifano. Sasa na uandaa ufahamu wako utulie vizuri, maana yanakuja matangazo sio muda mrefu. Mimi nataka kupisha na mimi natulia nasikiliza. Amina, haleluya. Matangazo yanatolewa, ina maana tumefikia wapi? Bado dakika ngapi? Usiseme tu kwamba sasa ukiambiwa watumishi wa Mungu jipangeni, fanye hivi fanye hivi, au pengine ukaambiwa kalamu atukuze Zumari, ukaanza kujiuliza hayo ni maandalizi tu, mtumishi wa Mungu. Tuko kwenye kituo, na kwenye kituo ukifika unaweza kuomba maji ya kunywa, umetulia, una relax pale kidogo kwanza, lakini akili yako inakwenda wapi?
Kwenye kituo.
Dar es Salaam. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo watumishi wa Mungu? Na ndivyo ninavyokushauri kwamba hata kama pakisimama kituo cha gari jina cha namna gani, mawazo yako na ufahamu wako ulenge kwenda wapi? Paradiso. Haujafika mbinguni, maana tuko duniani. Bado tunamdai Mungu, maana tumeshakata tiketi, tuko kwenye basi mpaka tufikishe Dar es Salaam.
Amina.
Si ndio hivyo? Biashara ya dereva na konda inaishia hapo ukifika kwenye kituo. Sisi kituo chetu tunaelekea mbinguni na hatujafikishwa mbinguni. Amina, haleluya. Hatujafika bado, tuko ndani ya mili, bado tuko kwenye usafiri. Hivyo vituo visikubabaishe. Nimekuambia jifunze kwa mfano huo.
Amina.
Jifunze kwa mfano. Hata konda anapokuwa anafanya biashara akizunguka, nafikia kipindi anakaa kwenye jiwe kwanza, maana huku si kuna mawe mengi. Anakaa kwenye jiwe kama mjusi kwanza, anatulia pale. Amezunguka na kituo. Kama ana juisi anafungua, anaanza kunywa juisi. Huku safari yake ni kufanya biashara, jioni arudi wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Sio pale. Hapo sio kwake. Kwa hiyo na sisi hivi vituo ni vituo vya safari ya wokovu. Hivi ni vituo vya safari ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo tumeitwa kwa ajili ya matangazo. Kwa na kuomba ukae usikilize. Maana usipoelewa zikitajwa dakika 5 bado usipoelewa inaweza ikatokea kuwa hasara kwako. Kwa sababu sasa katimia dakika 5 wewe ukuelewa bado unaendelea na mambo yako, gari inaondoka. Unaanza kumlaumu nani? Konda. Umlaumu nani? Dereva. Umlaumu nani? Mtangazaji. Ulikuwa wapi wewe? Na tiketi yako imeeleza kila kitu. Wewe una safari ya wapi? Mwanza tu.
Da.
Mwanza tu.
Da.
Na jina la gari unalolitumia. Amina, haleluya. Na umeonyeshwa na mizigo yako pengine umeweka humo. Ila sasa umeanza kuzurura zurura humo mimi. Unasikiliza matangazo yanasemaje? Kwa hiyo tumekuja hapa kusikiliza matangazo. Tumekuja hapa kusikiliza Mungu anasema. Maelekezo yoyote Mungu anayatoa hapa yasikilize kwa umakini ili utoke umeelewa.
Vizuri ili ujipange kama bado dakika 5. Amina. Tutoke kila mmoja tunajua kwamba bado dakika 5. Kama bado dakika 15 tutoke tunajua bado dakika 15. Kama bado dakika 50 tujue bado dakika 50 ndipo gari liondoke. Unataka liondoke haraka haraka, gari linapokuambia bado dakika 50, pengine bado linasubiria wengine. Amina. Wewe unataka ling'oke, kwa hiyo hao waache na walishakata tiketi na wao. Amina. Waachwe sasa watu. Ufurahie tu wewe mwenyewe kwenye gari na linaenda limepwaya, siti zingine ziko wazi. Hasara inakuwa kwa nani? Hasara ni kwa mwenye gari. Na ndio maana anaweka mikakati kwamba lazima niende nimejaza siti mpaka wengine kibidi wasimame. Amina, haleluya. Kwa mtumishi wa Mungu tumeitwa na Mungu. Kama nilivyotangulia kusema, ametuita, ana kitu cha kusema na sisi. Kwa hiyo muda si mrefu, ina maana hapa tunaenda kuruhusu jumbe Mungu aseme. Tusikilize, tusisinzie. Tusikilize kwa umakini. Na maelekezo huwa yako karibuni ya aina ngapi? Tatu. Mungu anaweza akaelekeza kwa njia ya upole. Yale tumeelekezwa. Anaweza akaelekeza kwa njia ya kawaida. Yote ni maelekezo. Anaweza akaelekeza kwa njia ya maonyo. Yote ni maelekezo. Amina. Amina. Au anaweza kaelekeza kwa njia ya kubembeleza. Yote ni maelekezo. Hata kama ukienda pale, yani mtangazaji anakuambia ole wako abiria, zikifika dakika 5 hujafika gari na kuacha, au ni maelekezo ya maonyo. Na huwa hatuwalaumu kwa sababu najua kabisa ananielekeza huko, ananipa nini? Tahadhari. Kwa hiyo tukae vizuri kusikiliza maelekezo haya. Yanaweza yakaja katika sura ngapi? 2 au 3 au 4. Na sura zote zinatakiwa. Sura ya kubembelezwa maelekezo yake unatakiwa kuyashika na kuyatendea kazi. Hiyo tumeitwa hapa na Mungu. Naombeni mtulize kabisa akili zenu hapa. Mawazo mengine mnaweka pembeni, yake myaweke pembeni. Tulia kabisa pindi jumbe zitakapoanza. Sikiliza vizuri. Na jumbe hizi lina lisali moja karibuni na nusu. Naomba usisinzie. Usije ukamlaumu konda na dereva na mmiliki wa gari. Usije ukamlaumu. Maana wale wanaotangaza wanalipwa na wamiliki wa gari ili kuwarahisishia abiria waweze kuwa attention katika safari. Sasa na wewe umeletewa matangazo, gharama zote zimelipiwa na mmiliki wa gari. Kazi yako wewe ni kusikiliza.
Amen.
Hicho ndio ya kuomba. Wewe kazi yako ni kusikiliza tu. Tega sikio vizuri, usikilize vizuri, maelekezo yaelewe vizuri. Utoke hapa bila kuuliza, maana umekuja hapa kwenye kituo. Utoke bila kuuliza, maana ukisikia vizuri hautauliza alisemaje. Unaweza ukadanganywa. Amesema tunaondoka baada ya dakika 15. Kumbe ni baada ya dakika 10. Nasema sasa kama ni hivi, ngoja kwanza niende sehemu fulani nikafanye muamala. Wewe unaangalia dakika 15, dakika 10 unasikia gari napishana nalo kama itumia njia. Konda konda konda. Unaingia gharama zingine za kukodi boda boda, mwisho gongwe na magari kule. Amina, haleluya. Amen. Inatokea hivyo stendi watu mwisho. Mtu amefanya mistake ana sitakuwaje gari inatoka hiyo, alisimame. Inabidi akodi. Kuna mtu mwingine aliwahi kukanyaga gari hapo, amekodi boda boda na kwenda liwai mzani pale. Anamwambia ongeza ongeza. Ongeza ongeza. Kufika pale nani pale? Bomba pale. Hii gari inapita leo baba, safari kaishia hapo. Kwa sababu ya kutokuwa makini kwenye maelekezo kwenye kituo. Ukishafika kwenye kituo we ni mgeni. Kaa usikilize maelekezo ya kwenye kituo. Wanapotoa maelekezo, kaa utulie usikilize. Amina, haleluya. Kaona kuomba, kaa usikilize. Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Saa 10 kamili gonga ruhusu ujumbe. Uandae kabisa, maana bado kama sekunde sekunde tu. Amina. Kaa utulie, nimekupa mifano mizuri. Amina.
Amina, watumishi wa Mungu, naomba tukae. Neema tuinuliwe Baba yetu Mungu wetu. Amina, watumishi wa Mungu. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa neema yake ya upendeleo amenikirimia hata kusimama mbele zenu mahali hapa, lakini pia kusimama mbele za Mungu. Atukuze mfalme. Lakini pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa kuzidi kusema, kuzidi kutoa maelekezo. Sisi ni nani? Tukijiangalia tunapewa vitu vikubwa kama na mengine tujasema hapo, tutaongea hata kesho. Na ujumbe wa Neema Julia leo ni mkubwa tu, tunaweka kesho. Tukijitazama sisi kibinadamu, kiukweli sio kwamba sisi ni wasafi, sio kwamba sisi tumempendeza Mungu kwa kiwango kikubwa hata Mungu akazidi kutupa maelekezo makubwa kama haya. Sio kwamba sisi ni wema sana mbele za Mungu. Ogopa sana Mungu kuwa anaongea kila wakati. Atukuze mfalme. Sisi sio wema wala sio wasafi, mpaka Mungu akatoa jumbe kali kwa habari yako wewe uliyekaa hapa. Wewe ni nani? Hebu jitafakari wewe mtumishi wa Mungu, kwamba mimi ni nani hata Mungu Baba kutoa muda wake mkubwa kama huo kutoa ujumbe kwa ajili yangu mimi mzinzi au mwongo au ni tabia ambayo Mungu haimpi utukufu. Ni jambo gani ambalo mimi Mungu nimempendeza aliyeumba mbingu na nchi, hata kuja kusema na wewe kabisa mwanadamu ambaye kibinadamu haistahili hata Mungu kutusogelea. Atukuze mfalme. Lakini kwa neema yake ndani ya mtumishi wake hata anaweza kuja kusema na sisi, hata kutuletea jumbe kubwa kama hizo. Ni kwa neema ya kiongozi ambaye ni Mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme. Tumesikiza jumbe hapa mbalimbali na naamini jumbe zimekugusa. Ujumbe wa Isaya Maulidi aliyoutoa kwamba Mungu aliingia ndani yangu kama kacheche. Umeusikia ujumbe? Kama kacheche, kacheche kadogo. Alafu kale kacheche kakajikuta kako kwenye giza nene. Umenielewa jamani? Kakajikuta kako ndani ya giza nene, dunia nzima giza nene, akakaja kama kacheche kwenye dunia hii. Atukuze mfano. Haya, kacheche hapo kakasongwa, kakasongwa, kakasongwa kwa kiwango kikubwa ili kusudi kazimike. Lakini ujasiri wangu na ushujaa wangu na jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeamua kumtumikia Mungu, sikuweza kuzimishwa na mtu yoyote. Mpaka leo katika ulimwengu wa roho mwanga umewaka dunia nzima katika ulimwengu wa roho. Mpaka leo shetani ametulizwa, kama jinsi mmesikia kwa ujumbe kwamba ametulizwa kwa umbo la joka, lakini sio kwamba amekufa, ila yupo, ila Mungu amemtuliza kupitia ushujaa wa mwanae Mfalme Zumaridi.
Ujumbe ni mzito watumishi, ni mkubwa. Mpaka leo ulimwengu unamtambua Zumaridi, lakini mabishano yalikuwa ni makubwa, maneno yalikuwa ni mengi, vita vilikuwa ni vikali, mpaka kutaka kuuawa na risasi. Anatafuta mcheche izimike, mpaka kutaka kuuawa na risasi, wala sio mara moja wala sio mara mbili, mpaka kutaka kuuawa kwa sumu. Ila utafuta ni ile cheche ambayo izimike, yani nikate tamaa kumtumikia Mungu. Lakini niliweza kusonga mbele. Nilimwangalia Mungu, sikuangalia mwanadamu. Nilimtazama Mungu tu, wala sio mwanadamu. Na wakati mwingine Mungu alinyamaza, hakuniambia chochote. Wakati mwingine Mungu hakunionyesha hata maono yoyote yale wakati wa majaribu yangu, wala kusema hata kwa njia ya sauti wakati wa mapito yangu, alinyamaza mbele yangu. Lakini nilisimama nikapigana, nikasema wewe ni Mungu, utakayenipigania ni wewe, utakayenivusha ni wewe, japo umenyamaza hata usemi na mimi. Lakini Mungu wakati kuna kujaribu atasema na wewe, sana nyamaza ili akuone. Sana kaa kimya kwanza. Lakini nilimtumainia japo alinyamaza, lakini leo angalia Mungu anavyosema. Lakini kwa mapito yangu mimi Mungu alinyamaza. Wakati wa kutafutwa na risasi na silaha Mungu alinyamaza. Wakati na wingi wa kuuawa Mungu alinyamaza. Alinyamaza akabaki ananiangalia kama je naweza kusurvive au naweza kumkana. Alinyamaza. Lakini pamoja na kunyamaza nilisema wewe Mungu ndiyo msaada wangu, sina mwingine. Hata kama nitapitia magumu gani utanivusha. Lakini angalia sisi Mungu anaposema na sisi, hivi vyote ni vifungo. Mwanadamu usipogeuka, hivi vyote ni vifungo anavyotoa jumbe zake hivi kwa manabii wake anatuletea, halafu bado hatuchangamki ndani ya roho, bado tumenyauka kwenye roho zetu, hatutapata nafasi ya kujitetea. Mimi nawaambia hatutapata nafasi kujitetea, kwa maana Mungu amekuwa akisema sana. Ile kusema sana Mungu kwetu sio kama ni nzuri sana. Tutakuja kuulizwa kwamba wewe ulikuwa hauna hakika kama mimi ni Mungu. Aliyekuwa anasema ni nani sasa? Ni shetani ndani ya kanisa? Mimi Mungu alinyamaza. Wakati wa mapito ya ndoa ya Moses hakuwahi kuongea na mimi. Alinyamaza, kuja kuongea mwishoni kabisa na miaka miwili. Ndio akaja akasema miaka miwili imepita, hakuwahi kuniambia lolote mpaka miaka miwili. Kimya. Mbingu imenyamaza. Hana cha maono wala cha sauti ya Mungu nakuja kuambia chochote. Nilisonga peke yangu na kulia peke yangu. Nimekaa mpaka miaka miwili ndio inakuja jibu. Nimeshalia, nimehangaika. Ndio inakuja jibu, Mungu anakuja kunifungua. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Lakini nikiangalia leo, Mungu angalia jinsi anavyosema, mpaka hata wewe unachoka kusikiza maono. Mpaka mengine tunayaweka pembeni na tuyafikishi kwako, lakini yanakuhusu wewe. Lakini wakati wa taabu mimi na Mungu mbingu zilinyamaza. Mimi jana ameongea mtumishi wa Mungu Isaya, nikakumbuka vyote. Katika mapito yangu mimi Mungu alikuwa ananyamaza. Ananyamaza, hasemi chochote, anakaa pembeni na kuangalia. Je, utamdhihaki? Je, utamtukana? Je, utamlaumu? Je, utasema sio Mungu?
Sauti la Mungu wala maono. Hiyo yote unaangaliwa kama unafaa kuibeba dunia. Anaangalia kama una uvumilivu wa kuibeba dunia, ananyamaza, haongei chochote. Na wakati wa shida, wakati wa taabu na ziki, lakini Mungu alinyamaza kwako. Tazama sisi leo Mungu anaposema na sisi hapa. Tazama anavyoongea. Anaongea mpaka unasema Mungu turehemu, tusaidie, usije ukatuangamiza kwa maneno yako, kwa jumbe zako hizi ambazo Mungu atuletea, halafu hatutaki kugeuka. Acha wewe watumishi wa Mungu, acha kabisa. Roho zimesinyaa, zinasinyaia nini? Nini kinachofanya roho yako isinyae? Kama hujamuona Kanumba, mimi mke wake mbona roho yangu haijasinyaa? Ambaye ndio mume wangu nimevaa na pete hapa. Mbona roho yangu inasonga? Mbona inasonga mbele? Haitikisiki wala haiyumbi, kwa sababu naamini ni Mungu. Tukiwa hapa tunaonyesha mili ya kushangilia, lakini robo tatu roho zimesinyaa. Mpaka Mungu kusema, ina maana anatuona roho zetu. Anaona roho haya, Mungu anatenda kesho, huna kitu cha wewe chochote. Anatenda kesho hapo wewe huna kitu. Huna, roho imesinyaa mpaka vitu vya zamani vimekandamizwa vimeisha. Alafu Mungu anatenda sasa kesho. Unaenda kumwambia nani habari za Mungu hakuna kitu ndani yako? Watu ambao Isaya aliwaona kwamba ameambiwa angalia nyuma yako, geuka. Simesikia maono. Akaona vichwa watu ni wengi. Na akaambiwa unaona hao watu? Hao watu mnatakiwa nyinyi ndio mkawachunge. Mkawape neno langu mimi Mungu, hao ambao mwaona. Watu wengi ni utitiri wa watu. Haya, huna kitu, akili yako imeelekea kule, badala udai mwenzako ndiye mwelekea akili, mwenzako anaombea karama yake. Mwenzako analia, analilia utumishi wake. Wewe unalilia Mungu toa, yeye analilia karama yake. Haya, anatoka sasa. Anakuwa na watu wengi yeye, maana analilia karama yake. Wewe ndio baba, baba bwana utaimba, uko utaimba. Haya, Mungu anatenda sasa, hasa inakuwa ni kwako. Kwa nini tusiwe na roho za kushukuru? Kila leo Mungu anatoa neno, anatoa jumbe. Njooni tunawaita ili msipitwe na zile jumbe. Tunawasogeza, njooni msikilize Mungu amesema nini. Wengine wanasema tumechoka na jumbe, kila siku jumbe, kila siku tumechoka. Wewe ngoja unyamaze. Ngoja unyamaze ndio utajua hayo maneno unayoongea yanaandikwa au hayaandikwi. Hayo unayoongea ndani yako yanatunzwa, yanahifadhiwa, unasubiriwa au hayatunzwi. Ndipo utajua ukinyamaza. Ndipo utajipata jibu kama maneno ya kinywa chako yalikuwa yanatunzwa au yalikuwa hayatunzwi. Mtumishi wa Mungu, ngoja unyamaze. Sasa hivi si uko tu duniani. Kwanza hata hujui kama utaondoka. Hata ule wazo hapa halipo labda wanakukumbusha mimi. Kila unachokiongea utakikuta ndani ya rekodi. Na ukiongea hapa kule mbinguni ni kelele mbingu nzima. Mbingu nzima ni sauti inasikika mbingu nzima. Hata kama uliongelea kwenye roho yako haujamshirikisha mtu. Kule mbinguni ni mbingu nzima inasikia. Nadhani hata Mungu aliyaleta kwa Diana hapa yakasema mbele yenu. Niliyokuwa nawaambia, aliyaleta hapa, aliyakuta kule mawazo ya wanadamu. Mawazo ya mwanadamu aliyakuta kule Diana, alikuwa mgeni, hajui chochote cha Zumaridi, hajui, mgeni, lakini yale niliyokuwa nahubiri hapa ndiyo aliyakuta kule.
Wa Baba, tusinyae kwa Mungu kama huyu. Yaani swala moja tu likupeleke kweli gizani. Mungu angelikuwa anaona mema kwetu, angeleta mema kwetu kama anayoyaona, kwa sababu Mungu wetu ni roho, anaziona roho. Roho za wachache ziko sawa, lakini roho za watatu anaziona jinsi zilivyo, zinavyoongea ongea, zinavyosema sasa hivi na hivi. Wewe utamjaji Mungu, utamweza mama? Kile ni kiumbe ambacho hakuna binadamu anaweza kukijaji akakifikia. Huyo ni roho. Na mambo yake yako katika roho. Yako katika nini? Katika roho. Kwa nini unataka upigwe adhabu kama alivyopigwa Yona? Kama alivyopigwa Adamu? Mbona mifano ipo tu kwenye Biblia? Unataka unyang'anywe vitu vya thamani vile Mungu amekupa? Hebu tuache watumishi wa Baba. Kila mmoja anapaswa alilie utumishi wake. Si nimeshakukataza hilo eneo kulisota. Mbona msikii? Nimeshawazuia. Ina maana mtu anayesota pale huyo anataka majua ni wa masilahi, kama Mungu alivyosema kwa Rebeka. Hiyo ni roho ya masilahi. Kama una roho ya masilahi, lazima utaongea, lazima utanungunika, kwa sababu umetegeshea kwamba nimeenda kutajirika. Ulitegeshea, sasa hapa maisha yanakwenda kuwa hivi. Sasa Mungu ndiye akupiga chenga. Njiani roho yako ikaongea, ndio kuna utumishi ndani yako. Eti kuna utumishi ndani ya mtu anaye unakwazika kipindi unaokolewa hapa. Uliokolewa kwa sababu ya Steve. Uliokolewa kwa sababu ya shida zako. Haya ni mambo uliyoyakuta hapa tu. Ukuja hapa kwa sababu ya fulani yuko hapa. Ulikuja kwa sababu ya tatizo la miguu kuwaka moto, tatizo la ndoa yangu haina amani, tatizo la biashara zangu haziendi, tatizo la ugonjwa, tatizo la afya yako, tatizo la vita ambazo unazo, ndizo zilizokuleta hapa, vita. Haya mengine umeyakuta hata kuhusu karama, haukuja unajua kama nakwenda kuwa mtumishi. Ulikuja ukisema kwamba naenda kutua mizigo yangu. Hata karama umeikutia hapa ikaoteshwa, lakini wewe mtumishi haukujua kama mimi nitakuja kuwa mtumishi katika maisha, katika dunia hii. Utumishi umeukutia hapa na ukaoteshwa ndani yako, na tatizo lako limekuwa njia na mlango wa kufikisha katika utumishi. Haleluya, mfano Zumaridi. Watumishi wa Mungu, piganieni roho zenu na karama zenu. Kila siku nawaonya humu, nawafundisha kwamba unaangalia yeye kwa kitu Mungu kidondoka. Si ndio maisha hiyo? Na ndio nawaambia kila siku kanisani, wewe hapa kikubwa ni kwenda mbinguni, na kikubwa hapa ni kulilia karama, sio kuanza kumlaumu Mungu, sio kuanza kulalamika mbele za Mungu. Hayo malalamiko shetani anaweza akapata nafasi akakubeba, ikapatikana njia hayo hayo malalamiko yako hayo, Mungu akatoka ndani yako, ukabaki mweupe na ulinzi ukatoka, ukachukuliwa. Acha hayo hayo malalamiko, Mungu anatoka. Maana Mungu ni roho, anaona jinsi roho unavyoichafua, anavyoona jinsi unavyochafua roho, yeye anatoka ndani yako. Anatoka ndani yako kwa ghadhabu na kuacha mweupe pe kwa ghadhabu. Tuone kuna shida na shetani sasa. Wewe niondoke. Tuone vita zako kama hujabebwa na shetani. Anatoka.
Kinamhusu yeye aliyeumba, na anajua kwa nini nimeumba, kwa nini nimeshusha mitambo nikala gharama, kwa nini nimeteremsha madaktari wa mbinguni, kwa nini nikachukua ile miili nikaishusha kuzimu nikaliwa nyama nikaunda miili mingine, kwa nini nitengeneza miili mingine. Yeye ndio anajua. Ukiendelea kulaumu, mwisho wa siku nguvu ya Mungu inatoka ndani yako na bakia empty. Wakija wananzengo wanakupitia tu kama vile wanakupitia kama ka upepo ka kimbungu unaenda, maana kwa huna nguvu ya kukulinda wewe. Huna nguvu ya kukulinda wewe. Hiyo ni fundisho ambalo Mungu katusimamishia kanisani humu. Hata hiyo wiki niliwafundisha, thamini roho yako, thamini karama yako, ombea karama yako. Haya yanahusu yeye aliyeleta. Usijikute umemkosea Mungu ukajikuta unapigwa na Mungu. Kwa sababu yale ambayo Mungu ameonyesha kwako, ghadhabu inaweza ikashuka kwako mbele za Mungu. Aliyoyaonyesha Mungu kwako kwa macho yako ukayaona, hawezi ukayahesabu. Nani anaweza kahesabu? Alinyosha mkono. Hakuna atakayehesabu kwa yale uliyoyaona, hata kabla hujatendewa wewe, kwa yale yaliyotendeka mbele ya macho yako. Kwa huyu Mungu wa Zumaridi ni mengi, hata yale uliyotendea wewe mwenyewe, uliotendewa mbele ya uso wa dunia huu ni mengi. Sasa yale uliyotendewa ni mengi, huyaangalia hayo, unaangalia upande huu tu ambao unakuletea maslahi wewe, utaachwa na Mungu. Nguvu yake ambayo tumekula juzi itahama. Hata juzi niliwaambia hapa, itatoka ile nguvu, tubakie hivi hivi. Tumemtafuna Mungu, lakini tukiendelea kwa tunalalamika ile, atatoka kwetu. Mwezi wa kwanza huu tuanze na shetani. Kila mmoja anatakiwa hapa alilie karama yake na roho yake. Mengine hayatuhusu sisi, yanamhusu Mungu. Tusimwingilie Mungu kwenye uumbaji wake. Anyule mfano, tusimuingilie uumbaji wake Mungu. Huu ni uumbaji wa Mungu, na lazima. Kwa nini aumbe? Kwa nini ashushe mitambo? Mama Mariamu mpaka leo labda ndio ameanza kula nyama juzi juzi hapa. Alikuwa hali nyama kwa sababu ya kutazama uumbaji. Kwa sababu ya kuangalia miili ya watu jinsi inavyoumbwa, mpaka ilifikia hatua hawezi kula nyama. Yote hayo Mungu anatuonyesha, anatufunulia. Kwa mwanadamu anashuhudia uumbaji mpaka kimwili hivi anashindwa kuila nyama kwa yale ambayo ameyaona ya uumbaji. Sasa Mungu aliumba ili iweje? Aliumba ili kusudi watu wakae hivyo hivyo, aliumba ili iweje? Kama ameumba mpaka anayeshuhudia mpaka akaugua kwa kuangalia nyama za watu, kwa kuangalia watu jinsi walivyo, kwa kuangalia mpaka aliugua, mpaka kifua kilibana, mpaka aliugua, mpaka alitapika kwa kuangalia ile mafuta ya wanadamu. Mpaka alitapika sana na kuugua sana kwa sababu ya uumbaji, kwa sababu ya madawa ya jinsi Mungu alivyokuwa anapulizia yale mamizoga yale. Dawa zinamuingia mpaka anatapika, mpaka kifua kinaleta anaathirika. Hayo yote uumbaji, mpaka macho sasa hivi anavaa miwani kwa sababu ya uumbaji. Halafu unaweza kusema nini? Hizo zote si alama ambazo Mungu anaweza kutushtaki nazo. Mpaka leo anavaa miwani ya macho kwa sababu ya kuangalia uumbaji. Na hata Miriam ilifikia hatua macho akagoma, akawa anavaa miwani kwa sababu ya kuangalia uumbaji. Miriam. Sasa Mungu aliumba hao watu wa kazi gani? Mpaka alama ameziachia kwa Acheni hizo njaa. Hizo sawa, hizo ni njaa hizo. Kwamba Mungu atende haraka au umaskini utoke ndani yetu. Acha kabisa kumjaji Mungu. Mungu ni kiumbe kingine, watumishi wa Baba. Kama unaona kama Mungu ni muongo, unaweza ukaachia kiti. Unaweza ukaachia kiti na Mungu ataokoa. Ukarudi huko katika kwa Mungu wa kweli. Maana huyu ni muongo. Ukamtafuta wa kweli, ukaenda kuabudu kwa Mungu wa kweli. Huyu muongo ukamwacha, tukaendelea kudanganywa sisi hapa, tukaendelea kudanganywa, tukakubali kudanganywa. Ainuliwe mfalme Israeli. Mungu anapoongea mambo makubwa kama haya inauma. Kuna mambo mengine na majulia hapa tujaweka, tukiasikiza unaweza kuzima wewe. Kila mmoja atakiwi kwanza. Hiyo ni swala la Mungu. Yeye ndiye ameumba, hujamsaidia kuweka figo. Hujamsaidia kuweka hata pua. Kashughulika yeye, kafanya yeye, na yeye ndiye atakayetoa. Amen. Yeye ndiye atakayetoa. Wakati umeisha. Wewe ni binadamu, yeye ni roho, yeye ni Mungu. Wewe ni binadamu na miaka ya kibinadamu, yeye ni roho. Anakwambia mwaka huu hujaisha. Mwaka uko pale pale, haujaisha. Kila mmoja anatakiwa alilie utumishi wake na roho yake kwenda mbinguni. Hujui siku wala saa. Haujui, unaweza kuangalia baba jitukuze, kumbe siku zako zimefika za kuondoka. Unaweza ukaondoka hata kabla Mungu hajatenda, ukaondoka. Haya, unaondoka na malalamiko ndani yako, unaenda wapi? Unaondoka umejaa malalamiko na lawama ndani yako. Utaenda kufikia wapi kama sio kwenda kuchoma moto? Kama sio kama ni kuzimu na damu kuzimu, na sisi tukidamu kuzimu ili tuje kuhudhuria msiba wako, tunakuchukua kule kuzimu kusudi tusishushe kuzimu. Tunakubeba, tunampelekea Ibrahimu hukumu ili tusaidie, tutoe tukachukue mwili huu hukumu. Tunakutoa kwenye rabii, tunakurudisha kule juu. Tunafika tunakuhifadhi kwa Ibrahimu. Ibrahimu nakuvika vazi la motoni, peleka motoni. Ili sisi tuhukumu, tuzike. Ndicho tunachokifanya. Kwa sababu Mungu hawezi kamwe akakupeleka mbinguni aliyekutoa kuzimu ambaye unaijua kweli. Kamwe. Hiyo ni agano ambalo Mungu ameshalifunga. Kamwe mtu ambaye umeshajua kweli ya Mungu, mtu ambaye umeshahubiriwa, umeshajua acha hiki acha hiki, umeambiwa, umeelekezwa kila njia, umeelekezwa na unaamini ni Mungu kwa matendo ambayo unayaona, umeshachagua zuri na baya. Ukikukuta ibilisi akakubeba ukaenda chini, cha kusaidia ili tuuzuie msiba wako tuzike, tunakuchukua kule chini, tunamkabidhi Ibrahimu. Ibrahimu, utaenda na alama ya kutoka kuzimu, utaenda na alama ya kutoka chini. Ile alama itakufanya uende mkono kushoto. Kila leo tunaongea, wewe lilia roho yako. Tuwe watu wa rohoni jamani, Mungu ni roho. Tuwe watu wa rohoni, tusiwe watu wa mwilini. Tukiwa watu wa mwilini, mambo kama haya sasa tunajikuta tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tumebase kwenye mwili. Kama Mungu mbona tena, kwa sababu uko mwilini, lakini ungekuwa rohoni hautakuwa na mashaka na Mungu huyu kwamba atafanya. Yeye ni Mungu aliyeumba. Sisi tunasonga mbele, tunatetea karama zetu. Huyu lazima ajitukuze, lazima afanye. Ni mtu wa rohoni huyo. Mtu aliyebezi kwenye mwili ataongea mno na kufa kiroho atakufa. Wewe kufa, njia ni moja tu. Wewe kufa kiroho, njia ni moja tu, na lazima tuondoke. Lazima tukate roho, lazima tuondoke. Toleja, hakuna binadamu ataishi duniani mama hapa. Kama makao yalikuwa duniani hapa, hata mimi nisingekuhubiri. Wala Mungu asingeleta mhubiri, amehubiri ni wewe. Anamhubiri ampeleke wapi? Maana makao ni duniani. Pasingekuwa na mhubiri wala pasingekuwa na agano la kwanza mpaka agano la saba. Pasingekuwa na agano Amen. Kubali kukunjwa. Kubali kukunjwa. Hatuna ujanja sisi hapa. Hatuna ujanja, haupo. Ujanja haupo, haupo. Hata kabiruka leo bila mwacha, hata unakutana na mtu aliyemwacha Mungu na kufanikiwa bado ni zero. Hata unakutana na mtu ambaye amemwacha Zumaridi hapa akapata magari, akapata, bado zero, atakufa tu na amesubiriwa. Amesubiriwa, fainali inakuja kwake. Hata kama kutana naye imependeza, hata kutana naye kwamba ana biashara kubwa anaendelea, na kwambia fainali yake siku akinyamaza ndio fainali yake. Siku akinyamaza kimya ndio atajua kama alimwacha Mungu au aliendelea kumtukuza Mungu. Kila mmoja anapaswa ajitambue. Tusimlalamikie Mungu huyu. Acha. Niliapa nikujenga, yaani ile kile tu wiki iliyopita nilikujenga sana watumishi wa Mungu. Nilimwambia tumwachieni Mungu. Kwa nini Mungu alionyesha kanisa watu wakanywa soda? Ulijua kuna maana gani Mungu? Kwa nini Mungu alionyesha kanisa zima wakanywa soda? Tena kwa mama Winnie ambaye ni mama mtu mzima. Kwa nini Mungu alionyesha kanisa wakala zabibu mbele ya kanisa? Kwa nini Mungu alifanya neno hilo? Alikuwa na maana gani? Ili uamini wapo. Ili hata hiyo alama isimame ndani ya ufahamu wako na utembee nayo. Hiyo ni alama ambayo Mungu aliweka ndani ya kanisa. Na hata kama ulikuja okolewa, uliyakuta kwa waliookolewa, walikusimulia. Kwa nini Mungu aliweka alama kubwa kama hiyo kanisani? Walikula soda kina nani sasa? Yalikunywa majini? Aliyekula zabibu ni nani? Pepo. Kwa nini Mungu aliweka alama ya kimwili? Anakuthibitishia hawa watu wapo kimwili. Na ndio maana zikanywewa soda kimwili na chupa tukaletewa. Unaziona? Kwa nini Mungu alituthibitishia wakala zabibu kimwili? Kwa nini Mungu alituthibitishia wakanywa juisi na zingine juisi tano, wakasema mpelekee baba. Hatuwezi kunywa peke yetu, mpelekee baba. Hiyo ni alama itatuhukumu, tutafungwa, tutapigika. Na kwa nini aliyafanya kwa muda mchache akayafunga? Mbona hakuyaendeleza? Mbona aliyafanya Mungu kwa muda mchache halafu akayafunga, asiyaendeleze, hayakuendelea? Kwa sababu alikuwa anataka tuwaamini hao watu wapo kimwili, kwamba siku tutawaona. Haya, yule mtu wa mfanyakazi wa mawe alisikia chia zinagonga na akaenda, na sio mtu wa kusali, na alikuwa haabudu wala haabudu kanisani kwetu, bali alikuwa analima na kilicho kinaendelea kanisani alikuwa hakijui, lakini alienda kuwaambia, nimesikia nani chupa zinagongana, kumbe ni chia zote zinagongana pale nyuma. Kwa nini Mungu aliachia hayo? Na kwa nini leo Mungu ameyafunga? Tafakarini hayo. Hiyo ni alama ambayo Mungu ameiacha ndani ya kanisa. Sasa kama hawa watu hawapo, tumeji tapeli. Yule aliyesema kwamba chupa nimesikia kama kuna chia zinagonga hapa, sasa yeye alikuwa hata haabudu kanisani, alikuwa hasara, akasikia chia zinagonga kwenye shamba, wametapakaa kule, wanakunywa soda, wanagonga chia kimwili. Sio kama alikuwa anaota, alisikia kimwili hivi analima shamba, analima. Kwa hiyo wewe ni utapeli. Basi kama utapeli mkubwa sana. Mungu aliachia vituko vikubwa vifanyika. Watu walikunywa maji darasani, wananyweshwa na mawili, anakuja moja moja kimwili ananyweshwa. Anakuja ananyweshwa kimwili moja moja, amepanga mstari. Ananyweshwa maji kimwili, sio kiroho. Unampa chupa hivi, anapeleka chupa ya maji, unaibariki, unaiombea, wanapanga mstari, wanaachana, anawanywesha mpaka chupa inaisha.
Unaweza kumjaji Mungu? Ogopa fimbo ya Mungu. Ogopa fimbo ya Mungu. Ogopa laana ya Mungu. Ogopa kichapo cha Mungu. Mungu akiwa anaongea hivi, akija kugeuza kibao, akigeuza kibao hakuna mtu mwenye kuituliza ghadhabu. Kama leo Mungu anatenda makubwa, kama anafungua watu kwa kasi ya ajabu, leo anawafungua na kuwaponya kwa tamko. Hata wakiwa huko wapi wanapona kwa tamko. Sasa hiyo nguvu ya kuwaponya watu kwa tamko imeshindikanaje kufanya mambo makubwa? Acheni kujaji. Na huu mwaka utaisha, na mwaka ukiisha, hata kuisha uishi. Acha kujaji mbingu, usijaji mbingu. Haleluya. Acha kuijaji mbingu. Usimjaji Mungu aliyeumba ulimwengu. Yeye ana siri zake na mikakati yake ambayo anaifanya. Utamuingilia kazi, utaingilia kazi yake wewe? Ana mikakati yake na ana siri zake ambazo anaendelea nazo kuzifanya katika ulimwengu wa roho. Wewe kwa sababu uko mwilini na ndio maana hauoni, ndio maana unaongea sababu uko mwilini. Toka kwenye mwili, toka mwilini uwe mtu wa rohoni, toka mwilini uwe mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni mpaka mlalamiki Mungu, mtu wa rohoni. Rohoni pana mwendelezo, rohoni hapana ukomo. Na ndio maana maisha yetu ya kibinadamu yana ukomo, kwa sababu ya unaishi mwili. Juzi tumeabudu na mtu hapa, jana kanaondoka, ameshaoza na kuoza tayari. Haya, tuambie sasa. Ndio huo mwili ambao mnausotea. Ndio huo mwili ambao kadondoka jana asubuhi, wamemwokota leo ameshaoza. Na Mungu anakuonyesha sasa huo mwili ambao huo mwili sasa huo. Na ndio Mungu anaambia toka mwilini. Mwili una kikomo, lakini roho haina kikomo. Kwa mtu ukiwa mtu wa rohoni, hata kama Mungu angesema nini, wewe hutatikisika. Kwa sababu unajua tu kwamba Mungu ni roho. Haongei kimwili, haongei kibinadamu, anaongea kiroho pasipokuwa na ukomo. Rohoni hapana ukomo. Penye ukomo na kwenye mwili huu ndio pana ukomo. Weka msimamo. Nilikwambia hapa, hata kama mtu akikusemesha, acha, usimjibu. Usimjibu. Hata mtu, hey, unajua kuna watu wengine wanaabudu lakini majoka yuko kanisa. Mtu anasali lakini joka, na kila wiki yupo. Kila wiki yupo, lakini nyoka mkubwa anagonga watu kanisani humu, anauma. Shetani ameweka mawakala wake humu ndani. Kaweka mawakala wa shetani wamo humu, wamo humu mawakala. Na nimeshakuambia jinsi ya kukwepa wakala. Wapo wakala wake wamekaa humu ndani. Wanasema amina, wanachekelea. Baadaye ratiba zitakuja, ratiba zingine. Lazima ratiba zije. Mungu akileta ratiba lazima tufuate ratiba za Mungu. Usiyefuata ratiba acha. Ukikataa kufuata ratiba za Mungu, acha. Wapo ambao sio hamtakataa wote. Wapo ambao wako rohoni watazifuata ratiba za Mungu ambazo Mungu anasema. Mungu anatenda makubwa kama haya, ashinde kufanya jambo dogo. Hilo si jambo dogo tu, bali jambo kubwa. Kama aliumba akamaliza kaweka, ni jambo kufanya tu. Hivi nyinyi mnafikiri kama jambo dogo hilo? Nyinyi mnafikiri kama ni kama vile chai ya rangi strungi mnakunywa tu nyumbani. Hilo jambo hata likitendeka hapa, nakwambia hata wewe utasema hivi, bora Mungu asingefunua kwanza. Utasema hilo neno kwa roho yako, nakwambia. Utalisema, mimi nakwambia utalisema. Subiri Mungu aje atende. Haya mnayoongea hapa, subiri Mungu aje atende. Utasema bora Mungu asingefunua kwanza tukajipanga. Utasema. Nafikiri jambo dogo hilo. Sio jambo dogo hilo. Utakosa uanzie wapi? Utakosa ufanye Kinywa chako. Sio jambo dogo hilo. Hapo unajengwa, unapewa maji. Unapewa maji, amewambia sana hapa, kama ni kama tuko ndani ya maji tunaongelea. Unapewa neno la maji, ndio maji. Unawekewa semina, unaambiwa ombea karama zako, tengenezeni ndoa zenu. Mmeamini zote ni semina, mnaandaliwa. Mnaandaliwa ili roho ajae, roho akae, usije ukashindwa kufanya lolote, ukabaki umesimama hivi. Ukashindwa, nakwambia mtashindwa kama hamuelewi anayoongea, kama hamuelewi hamtakaa mkaweza. Sio jambo rahisi. Nafikiri jambo rahisi, utatetemeka. Utashindwa kuanzia wapi uishie wapi? Wewe ulimwengu mzima, dunia yote, unafikiri kitu kidogo hicho? Unaambiwa ombea karama yako. Sasa hivi ni wakati wa kuacha mabaya yote, unaambiwa acha mabaya yote, acheni. Mnaendelea tu. Acheni uzinzi, mnaendelea tu. Acheni kuchati, mnaendelea tu. Acheni hivi vyote, Mungu ni muongo. Kesho na kesho kutwa Mungu anafanya. Atawaleta wachungaji hao hao ambao leo tunawatukana. Hao hao ambao leo tunaona hawana nguvu ya Mungu, watashuka. Watagawiwa bure kama jinsi unabii wa Rago Chandra jinsi ulivyo. Wataletwa, Mungu atawaleta na watashuka na watagalagala na watatetemeka na watatubu na watatupa kona, watachana kanuni, watachana mavyeti yao ya nini yale. Watapewa mikono, wataenda kusema Zumaridi ni Bwana, watakusanyika na maelfu ya watu. Ndivyo nakwambia sasa. Wewe ambaye umekalia hata maombi ombi, unaambia amka usiku, ombea karama yako. Wewe ni kazi tu, mwaka umepita. Unaangalia na uto utaisha. Wewe uko mwezi ngapi wapi? Tarehe ngapi? Tarehe 10. Ndio mwaka utaisha. Yanakuhusu haya. Kinachokuhusu wewe ni karama yako. Kinachokuhusu wewe ni kulilia utumishi wako. Yaani Mungu amekupa lulu wewe akutoe kwenye maskini wewe, akutoe kwenye laana za ukoo. Tena unaipiga teke lulu, mizimu hiyo ya ukoo inakutafuta. Yeah? Sasa hivi hakuna, kila mmoja anatakiwa kulilia kama huwezi kujua ni lini. Kila wakati unatakiwa useme na Zumaridi juu ya karama yako. Utafanana na wanawali 10 wale ambao walikutwa wamesinzia. Mungu anakuja kufanya matendo yake makuu, wakakutwa wamelala katika roho, hawana mafuta. Mungu akapita na wale wenye mafuta, akatembea nao. Wasio na mafuta waliachwa, wakaachwa, wakaangalia na hivi, mafuta hawana. Nani wewe mafuta wapi? Ndivyo hivyo leo hapa. Tutakutwa hatuna mafuta kwa sababu ya vinywa vyetu vya roho na vinywa vyetu vya mwili. Nimekupa mfano miwili mdogo sana hapa, kwamba Mungu alifanya wawe soda. Kwa nini? Alifanya wale zabibu mbele ya kanisa, tuliona mti wa zabibu mkubwa ukanyofolewa wote kwa ndani ya dakika hata 5 zilikuwa nyingi, wakanyofoa ukabakia mti tu. Kwa nini Mungu aliyafanya hayo? Alikuwa anatuonyesha ili iweje. Kina Steve waliua nyoka hapo, nyoka ya kimwili ikawa kaiua pale Kishira, na akaja anayemuona kumwambia nimeua nyoka kwenye store, nenda kama nimekuja hapo nyoka nimemuua. Nyoka wa kimwili kwenye store ya mkaa aliinuka kenda akaiua, na ikaonekana kimwili imekufa. Tuliona wote haya. Kwa nini tuliona? Hii iweje? Hii iweje? Tumeona mengi hata tuyasimulia. Yamaliza. Funga kinywa chako. Huna njia nyingine ya kupita wewe mwanadamu. Huna njia ya kupita. Ukiharibu hii njia, hata juzi niwafundisha. Hamna njia nyingine.
Njia zote zilizoko nje ni za upotevuni, hazielekei katika ufalme. Njia iliyo salama ni moja, ni mfalme Zumaridi, ndio njia salama. Na kama ni njia salama mfalme Zumaridi, ukimkosea, ukiendelea kumlaumu mpaka akajikinai kwako akakuacha, utakuwa mgeni wa nani siku ukinyamaza. Ukinyamaza utaelekea njia gani? Maana hii njia umeshaiharibu kwa kulalamikia. Haya, unanyamaza. Ukinyamaza utaelekea njia gani? Chunga kesho yako ya milele. Ishi duniani, lakini chunga kesho yako ya milele. Kesho ya milele yatengenezwa na leo. Leo ukiharibu, umeharibu kesho. Kesho ya milele, yaani uzima wa milele unatengenezwa na leo. Ukiwa hai unanisikiliza, ndio unaitengeneza kesho yako ya milele. Ukinyamaza, kesho ya milele hauitengenezi tena. Kinachoonekana pale ni matokeo yale uliyokuwa unatengeneza huku, ndio unakuja kuyapata matokeo yako. Ukinyamaza tu, kifuatiacho hapo ni matokeo ya jana. Matokeo ya jana ndiyo yanakupeleka kesho. Ukinyamaza hapa, kama umenyamaza, kinachoangaliwa ni matokeo. Kinachoangaliwa sasa, ulifanya nini huku nyuma? Nilifanya vizuri, matokeo yako ingia huku. Ulifanya nini huku nyuma? Nililalamikia Mungu, nikaona Mungu hafai, nikaona kama sio Mungu. Matokeo yako ni kushoto. Hayo ndiyo matokeo ya leo. Leo yako ukiharibu, kesho yako umeiangamiza. Lakini leo yako ukiwa makini kwenye leo, ukawa makini kwenye leo, leo ukawa makini kwenye leo yako, umeitengeneza kesho yako. Lakini ukiharibu leo, ukaenda vice versa leo, kesho umeiangamiza mama milele. Sana mwanafunzi anapoingia darasa la 7 au form 6 au 5 au wapi, huwa anaingia kwanza kwenye mitihani, na kabla ya mitihani hajaingia huwa kwanza ana masomo, na nina masomo ya darasa la 7, lakini baada ya masomo kifuatiacho ni mtihani kuingia wapi? Form 1. Akiwa ameharibu kwenye masomo yake, akiharibu, asitegemee kwenye mtihani atafaulu, kwa maana masomo aliyokuwa akiyasoma aliyaharibu. Asisome, asisomee, aruke ukuta au alale kasi ya discussion na wenzake, ovyo ovyo, avute bangi kwenye mamiti, kwenye mamilima, anakimbia kimbia tu, haendi shule hivi na hivi, haendi. Siku ya mitihani lazima afeli, kwa sababu katika masomo yake alifanya ovyo. Ukisimama mtihani lazima aanguke. Kwa mtihani akianguka, majibu ya mtihani akija amezero, rudi nyuma. Sasa na wewe, masomo nimekupa mengi, umekaa chini yangu miaka mingi, nimekufundisha miaka mingi, homework nimekupa nyingi, nimekupa maelekezo mengi sana katika masomo uliyokuwa unaendelea nayo, kuanzia wengine bohari, kuanzia Iseni mpaka leo. Kwa inaposimama mitihani, kwa sababu huku unafanya vibaya kwenye masomo, unafanya vibaya kwenye masomo, hauwi makini kwenye masomo, ikakija kajaribu kama haka, unaondoka, unadondoka. Unadondoka kwa sababu kipindi cha masomo haukuwa makini.
Unaweza kumtukana Mungu, lalamika, Mungu gani, mrateni, wako umepita. Lakini leo tungekuwa makini wakati wa masomo yako, Mungu akakaa ndani yako kupitia neno na akaiva Mungu ndani yako kupitia neno, hata ungekuja mtihani gani upige unapasua. Kwa sababu ulijisomea, kwa sababu ulikuwa na homework zako ulikuwa unajisomea vizuri. Haukutaka mjadala wa urafiki wa kijinga wakati wa masomo yako. Urafiki wa kijinga uliukimbia. Washindwaji wote hawakuwa marafiki zako wavuta bangi. Kwa wakati mitihani ulifanya vizuri kwa sababu huku kwenye masomo ulikuwa makini. Kwa imekuja mitihani ulipasua. Nimekupa mfano mkubwa sana. Yeah. Kwa tunashindwa kupasua. Zinapokuja na mitihani kama haya tunashindwa kupasua. Tunaanza kuona kama sio Mungu. Kama sio Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa masomo tunakuwa hatuko makini. Wakati wa neno Mungu atoa maono, tunaletewa, hatuko makini. Mafundisho hatuko makini. Mara tusinzie, mara tuje tusije. Mara hii mara tunaongea ongea ndani ya roho zetu. Mara mastori ya kijinga tunakuwa nayo. Mara yaani hivyo, inapokuja ile mtihani panakuwa hapana kitu ndani ya ufahamu wako cha kukusimamia kuvusha pale. Panakuwa hapana kitu. Kwa hiyo utapigwa tu x x x x ndio unaanza kulalamika, mimi Mungu gani haya? Mungu hujaona yale yote Mungu aliyofanya. Musa Aweso alilaumu huyo Aweso huyu, alipeleka mpaka kule juu akitaka kufa. Alikuja akasema baba akashika maiki. Aliyemrudisha ni nani? Kwenye mwili wake. Nani alimrudisha? Sasa sio Mungu ni nani? Kwa nini mnasema sio Mungu, mnasema Mungu muongo sio nini? Kwa nini hilo moja? Kwa nini hilo tu la hao waliopigwa picha? Na akaambiwa nikikuachia hapa uende, unajua unaenda wapi? Unajua unakoelekea, nikikuachia hapo uende upitilize. Unajua unakofikia wewe ni kuzimu. Rudi kwenye mwili. Hayo yote tunasimamishiwa na Mungu kama mashtaka. Tunapoanza Mungu si nini, bwana hatendi, bwana na nini, bwana na nini, yatazame aliyoyafanya mbele yako. Yatazame kutenga na mauti na ajali. Ni nguvu zako hizo. Yatazame anavyokupigania katika maono wakati unafuata na wachawi, anavyokuja kusaidia. Yatazame hayo. Nani sasa kusaidia? Yatazame. Wakati wa shida yako ikija tatizo mbele yako kubwa, ukiita Zumaridi, lile tatizo linapoa. Nani sasa aliyekupozea tatizo? Nani aliyekupozea tatizo? Chunga kinywa chako usije kupotea. Chunga kinywa cha roho mpaka cha mwili. Mtu anaweza kuongea peke yake rohoni, haongei na mtu. Lakini kumbuka Mungu anakuona zaidi ya kuona. Anaiona roho zaidi ya kuona roho. Ichungeni sana roho zenu. Chunga sana kitu kinaitwa roho. Hata haya maono tunayosikiliza haya ni hatari sana. Ni hatari sana. Dunia nzima Mungu haongei, anaongea kwako tu. Dunia nzima Mungu haongei. Hamna kanisa ambao unasema tusikize maono, lipo. Kwamba sasa tukae, huu ni muda wa kusikiza Mungu amesema nini, wanaweka maono. Kanisa dunia nzima lipo hilo kanisa. Iweje leo niko Mwanza tu hapa Tanzania Mwanza. Iweje leo kila mmoja atoke ibada ya leo anatathmini maono ya leo na anatathmini haya ninayokujenga hapa. Usije ukaachwa. Tumepewa fundisho leo, mtu aliyedondoka huyo. Tumepewa funzo. Huyu kuna kosa gani amekosea mbele za Mungu? Hata ile Kwamba ukidabwa, shetani akifanikisha kukudaba, niwaambia, akifaulu shetani kukudaba, niliongea wiki iliyoisha, amedaba jana sasa. Kadaba jana, niliongea ile wiki. Shetani akifaulu kukudaba, unapoongea ongea, kaa ukijua kwamba nguvu ya Mungu kwako inaondoka. Mungu kwako anatoka unapoongea ongea. Maana unamkila unamziaki Mungu. Hata ule ulinzi wa utafuna unatoka. Hata ile mikono ambayo Mungu amekupa inaondoka. Ule ulinzi unatoka, unabaki mweupe. Niliwaambia hapa, utabaki mweupe kabisa kama jinsi ulivyo huko hivi. Kwa kiasi kwamba katika roho ukifanyiwa lolote unabinuliwa tu. Nimewaambia wiki iliyoisha, kimetokea jana. Na nilikisema hapa kanisani. Kaa makini. Kaa macho na ukae makini. Ipende sana roho yako kama mwili unavyopenda. Kama mwili huwa unafikia hatua unatoa harufu, unatakiwa kwenda kuoga. Osha roho yako muda wote. Osha roho yako, osha roho yako, osha. Osha roho yako. Kuna wengine wanaume lakini unatembea na wake, yaani unaelezwa acha uzinzi. Bado unaacha mke wako ndani unaenda kufanya uzinzi, unaenda kufanya uzinzi. Why uzinzi? Why? Na unajua kabisa Zumaridi ni Mungu. Unashiriki hicho kitendo, mbingu inaandika tu. Mbingu inaandika tu, inaandika tu, inaandika tu. Ngoja unyamaze. Hizi hizi ibada za kuhukumu. Hizi hizi ibada. Haya haya mafundisho yatakupeleka katika ziwa la moto. Haya haya mafundisho. Hili hili neno litakunyoosha. Utaambiwa ulikuja kwangu na mimi nilikuleta, ukakaa kwangu na ukanielewa, na nikasema na wewe kwa maono na kwa sauti, lakini bado uliendelea na dunia. Utavutiwa ibada. Chukua ibada yako usikilize. Mimi Mungu nilikuwa nasema nini katikati ya ibada? Ibada zitaletwa ukiwa kwenye moto unalia, na ibada zinavutwa mbele yako. Kwa hiyo unahukumiwa kwa haki. Utaulizwa, je, ukuamini mimi ni Mungu? Niliamini. Kwa hiyo nilifanya haya? Sikukuhubiri mimi. Sikukufundisha, ulifundisha. Haya, adhabu yako ni hiyo. Kauoge moto wa milele. Hiyo ndio adhabu yako ya maisha yako yote. Nimekwambia usiombe roho yako kwenda kutupa katika ziwa la moto mama. Usiombe roho yako kwenda kuanguka katika ikaangukia kwenye ziwa liwakalo moto. Usiombe. Hakuna binadamu au roho au kerubi atakaye kutoa kule. Utakuwa umepotea. Na mimi nimeshakufundisha, nimeshakuelekeza. Tena somo la moja au somo la mbili. Ni ibada nyingi na kuelekeza. Ninyi hao hao ndio mnamfanya Ibilisi awapate. Mnampa njia shetani. Unamjua Mungu, una mke wako, umeoa, kinachokupeleka nje ni kitu gani? Hicho kitu kinachokupeleka nje mke wako anacho. Hicho kitu kinachokupeleka nje au mume wako anacho. Lakini unakwenda nje na Mungu unamjua na unakwenda kufanya kwa makusudi. Utaenda kuchomwa kwa makusudi kama ulivyofanya kwa makusudi. Ipende sana roho yako. Mtakuta haya mbinguni yanarekodiwa, rekodi inatunzwa katika ufalme. Ipende roho yako mama, ipende roho yako baba, ipende roho yako kijana. Mungu haishi wala hapiti, dunia inapita. Tembea ukijua kwamba dunia inapita. Tembea ukijua kwamba dunia inapita. Lala, amka ukijua dunia inapita. Nenda shambani, lima, jua dunia inapita.
Nenda shambani, vuna mahindi au mpunga, kula, lakini jua ukijua dunia inapita. Fanya yote ufanyayo katika dunia hii, lakini unatakiwa kujua kwamba dunia inapita. Na kama dunia inapita, maana mimi napita, maana mimi niko duniani, kwa hiyo nitapita. Fanya yote kama ukijua dunia inafanyaje? Inapita. Lima shamba, vuna mahindi, jua ukijua dunia inafanyaje? Inapita, inapita. Kunywa pombe, lakini jua dunia inafanyaje? Inapita. Fanya yote dunia hii, lakini katika ufahamu wako na katika akili yako unapaswa kujua kwamba dunia inapita. Haya, na kama dunia inapita, wewe utabaki wapi? Wewe utabaki wapi? Wewe haupiti? Haupiti. Si unapita? Rekebisha njia zako. Rekebisha. Itengeneze njia yako, endapo bado kwenye mwili. Tengeneza mapito yako, endapo bado kwenye mwili. Tengeneza. Nakwambia utapita. Panda leo, kama kesho utaipata. Tandika kitanda leo, lala, lakini kama ukijua kesho utalala. Yaani leo unapaswa kuyajua ili uyatengeneze leo. Lakini usipojua haya, utachukuliwa kwa haki, utahukumiwa kwa haki, utaadhibiwa kwa haki, utapigwa kwa haki, utachoma moto kwa haki, kwa sababu nimekueleza na kukuonyesha njia salama, pitia hii hapa. Fanya yote, mnung'unikie Mungu, ndio utanyamaza tu, utakutana naye. Mlalamikie Mungu, Mungu muone Mungu muongo aliyekuumba. Kama ni muongo, basi hata mwili wako aliyoutengeneza basi ni muongo. Hata leo unatembea, unapiga hatua, unapumua kwa nguvu zake, uongo wako Bwana. Ni mwanadamu gani duniani hapa anatembea, anapumua kwa mitambo yake yeye mwenyewe ametengeneza ya kupumua? Ni mwanadamu gani ametengeneza hata kucha huu akautengeneza yeye kwa akili zake? Yupo? Yupo. Acha kutoa dhihaka kwa Mungu Baba. Hatuna ujanja. Mwisho wa mwanadamu ni mauti. Mwisho wa mwanadamu ni mauti. Na mauti lazima kila mwili, lazima kila nafsi itaonja. Kama mauti isingekuwepo, tungekuta kina Yesu mpaka leo wapo. Vizazi vilivyopita yote mpaka leo tungevikuta vipo. Lakini kwa sababu Mungu anapita, eti Mungu anapita kwa sababu vizazi vinapita, na ndio maana leo hatujawakuta. Tumekuta historia zao, na wakati walikuwa wamembeba Mungu, basi Mungu angekaa tu wasingepita, tungewakuta. Lakini kwa sababu mwili una kikomo cha kuishi, mwili huo uliovaa una kikomo cha kuishi, unachoka, una kikomo, hauwezi ukaendelea, lazima uvue, kwa sababu una kikomo ule mwili ambao umevalishwa kwa ule muda. Na kama ule mwili una kikomo cha kuishi, lazima utauvua. Utafikia hatua ule mwili utachoka, hautaendelea kusurvive, utachoka kwenye mwili wako, utachoka mwili. Kwa kuwa mwili ukichoka, lazima uvue, ni lazima, lazima utauvua. Ukiuvua unakwenda kuvaa mwili usiochoka. Uwe ni wa jehanamu hauchoki, ni mpya kila siku. Uwe ni wa mbinguni hauchoki, ni mpya kila siku. Lakini mwili wa dunia hii una kikomo, unachoka, unashindwa kusurvive kuendelea. Kwa lazima utauvua ili ukauvae usiyechoka. Kwa chunga mwili ambao usio Ila lazima ufuate sheria na matakwa ya Mungu ayasemayo leo mbele yako ukiwa umeuvaa mwili ulioharibika. Usijivunie mwili unaoharibika. Usijivunie mwili unaochoka. Leo tuna ushindi hapa wana miaka 76. Wameanza kuchoka, wanaendelea. Akifika 100 hawezi tena kuendelea. Hawezi kuendelea tena. Mwili ambao haumruhusu aendelee. Yaani mwili haumruhusu aendelee kuishi, haumruhusu aendelee. Lazima uvue, akauvae unaoendelea. Sasa ukiwa katika mwili huo, usisubutu kumlaumu Mungu. Ukiwa katika mwili huo ulionao wa kuharibika, usisubutu kumlalamikia Mungu aliyekuumba. Kaa ukijua umetengenezewa mwili ambao utauvua na umewekewa madini ya kuuvua huo mwili. Sasa unapouvua mwili, je, umeitengeneza kesho yako? Maana unatakiwa utengeneze kesho yako leo. Leo unatakiwa utengeneze. Ogopa neno la kumlalamikia Mungu aliyekuumba. Mungu halalamikiwi, bali Mungu anashukuriwa. Amen. Mungu afanyaje? Halalamikiwi, bali Mungu anashukuriwa kwa kila jambo. Jambo lolote linalosimama mbele zako, kwa Mungu sema asante. Nilishafundisha, liwe zuri liwe baya, limekuja mbele yako, sema asante. Leo bibi anashikiliwa na ni miaka 70 tu hapo na 6 tayari anashikiliwa. Hii ni 70. Itafikia kikomo cha kuishi, lazima auvue, itafikia lazima auvue, atoke ili akavae mpya usioharibika. Kwa hapa yeye anapalilia mwili mzuri, asivae wa motoni. Kwa hata uliyekaa hapa usijidanganye, una kikomo mwili uliouvaa. Mwabudu Mungu katika roho, usiweke doa mbele za Mungu aliyekuumba. Usimchaji Mungu ndani ya nafsi yako. Usimchaji Mungu anayeonyesha kwako yanatosha kumsadiki ni Mungu. Hata anaposema na sisi hivi inatosha kusadiki huyu ni Mungu. Tumeabudu sana, tumesali sana, tumelogwa sana, tumepeleka makaburini sana, tumefanya vigoda sana, na kusali tunasali na tunachukuliwa, tunawekwa kwenye vikao vya wachawi, tunakaliwa. Asubuhi tunaamka tumechoka mili, kumbe tulihudhuria vikao vya wachawi na tunaabudu na tunasali. Lakini walikuja wachawi wakatuchukua na tunasali Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini wanakuja wachawi wanatupitia, wanatubeba, wanatufanya vigoda kwenye vikao vyao. Na asubuhi tunaamka tumechoka miili, kumbe tulihudhuria vikao bila kujua vya kichawi, na tunasali na sadaka tunatoa. Leo tumepata neema. Leo tumepata neema. Leo tumepata Mungu wa kweli ambaye hata mchawi akija kukupitia anashindwa kuchukua. Hata akija mchawi kufanya kwa kigoda mkalie, hawezi. Kwa nguvu ya Mungu yuko ndani yako. Je, unataka hiyo nguvu itoke uendelee kwa kigoda? Simama mbele za Mungu. Amina, haleluya. Simama mbele za Mungu. Songa mbele mbele za Mungu huyu. Usisubutu kutoa mabaya kwenye kinywa chako kama Ayubu yalimpata makubwa, lakini kinywa chake kinyamaza kimya, maana kinywa ni Mungu. Nyamaza, palilia utumishi wako. Mungu watu kama hawa kawatenga na vifo, kawatenga na vifo. Mtu anafanya dukani anapuliziwa, wala hajui, anashangaa anaishiwa nguvu mwilini. Pale pale Mungu Baba kwa umbo la mwanae Zumaridi anakwenda kuimaliza kesi, na huyu hajapiga simu kwa Zumaridi wala kumweleza.
Alafu anakutana madhabahuni, wewe mama ulizidiwa ukiwa madhabahu, ukiwa kwenye duka lako ulipuliziwa dawa, akaikumbuka usiku. Mpaka wachawi akapigwa. Lakini hakujua kwa kiroho kuna jambo gani Mungu analifanya. Na wewe hakujua kiroho kama tayari imeshavamiwa paka puliziwa Mungu afie pale pale dukani. Lakini Mungu akaenda kumuokoa. Amekuja ibadani akakutana kesi hiyo katikati ya ibada na wala hajanisimulia mimi. Mwangalie Mungu akisema siku Mungu gani huyu? Mwangalie Mungu anavyokoa. Ukinielewa haya ninayoongea, ukinielewa haya ninayosema, ukanielewa kwamba Baba anachosema ni kweli, nitauvua na utafikia hatua hauta survive tena, utakoma. Sasa ukikoma nitafanyaje? Ukikoma nitafanyaje? Huu mwili ukikoma nitafanyaje? Nitaelekea wapi kama sitengenezi njia zangu leo? Tengeneza. Itambue kesho yako. Unapopiga hatua 1, 2, 3, jua kwamba ipo siku sitapiga hatua, nitakuwa wapi? Unapopika ugali halafu unakula unashiba, jua kwamba ipo siku sitapika ugali, sitakula nikashiba, nitakuwa wapi? Uwe mtu wa rohoni. Usiangalie tu ya mwilini, angalia na maisha yako ya rohoni ya baadaye, yaangalie. Unafua nguo, jua kwamba siku sitaweza, sitafua nguo hizi, nitakuwa wapi? Leo napaka lotion kwenye mwili huu, ipo siku nakwenda kuvaa mwili ambao sitahangaika tena kupaka lotion. Je, nitaingia upande gani sasa? Kwa mwili ambao hauharibiki kwenye kuungua au katika mwili unaoharibika kwenye raha ya milele? Raha ya milele inatengenezwa na wewe mwenyewe uliyekaa hapo, uliovaa mwili unaoharibika. Na maumivu ya milele unatengeneza wewe mwenyewe kwenye mwili huu uliovaa ambao unaharibika. Huo mwili unaharibika. Huyo mwenzetu leo juzi Jumapili tulikuwa naye hapa. Lakini leo kafa na amevimba mwili kwa siku moja. Yaani mzi zinamfuata kwa siku moja. Wale mwili ulivyo sasa, ambao unaufanya mwili uanze kuropoka ropoka. Tuwe watu wa rohoni. Mtu wa rohoni kwa ibada hachelewi. Mtu wa rohoni. Maana najua nikichelewa tu nimeshakosa kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Hachelewi hata ibadani. Maana anajua ni mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni kama nikifundisha ibada hapa mpaka sasa usiku ni wa rohoni. Ile roho iliyomo ndani yake atazidi kufurahia, lakini mtu wa mwilini anaanza kulalamika, tunataka kutoka, tunataka kutoka. Mwili huo, kwa sababu wewe ni wa mwilini. Mtu wa rohoni hawezi akalalamika ibada imechelewa kutoka. Mtu wa rohoni, maana anayajua mambo ya rohoni. Mtu ambaye kwenye mwili ikichelewa ibada tu anaanza kutukana, kulalamika, haikosa gari, kwa ibada bana, gari ibada mpaka tunakaa mpaka saa 2 tunakaa kanisani. Mpaka kwa sababu wewe ni wa mwilini. Na Mungu anakuambia tokeni kwenye mwili ili Mungu apate nafasi ndani ya roho zenu. Mkiwa watu wa rohoni, hata huwezi kulalamika juu ya swala hilo. Huwezi kabisa. Ukiwa mtu wa roho, unajua Mungu atatenda tu ukifika wakati wake. Mimi nasonga mbele, napalilia karama yangu, napalilia kesho yangu, nikishatoka kwenye mwili unaoharibika, nikavae usioharibika. Chunga sana kesho yako. Chunga sana kesho yako. Chungeni wote hapa. Chunga. Utauvua mwili, lazima utauvua mwili. Umewekewa mwili wa kuharibika, lazima utafikia kikomo cha kuishi. Hata kama uishi miaka 18, 118, 120, utatoka tu kwenye mwili. Sasa unatoka katika staili gani? Ulijua imani ya Mungu wa kweli, ulilalamika, ulimtukana Mungu, ulimdhihaki Mungu, ulimwona Mungu hafai, ulimdharau Mungu. Yatazameni haya maneno. Tazama hatua zako. Fua, pika, 10,000 kwa siku, ingiza laki kwa siku, utakufa. Utakufa. Ingiza milioni 1 kwa siku, utanyamaza. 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 Mwalimu Nyerere hapa alipoondoka duniani, watu tulilia. Nani sasa alirudi? Si mpaka kuja kurudishwa na Mungu azimaiwa wa kweli. Lakini watu duniani tukatulia. Hatukuomboleza, hatukuimba kwaya na kwaya. Kwaya na kwaya. Kama atafufuka. Lakini Mungu wa kweli amekuja kuonyesha utukufu wake duniani. Mungu alitengeneza mwili wa kuishi duniani ambao una kikomo. Akautengeneza mwili ambao hauna mwendelezo. Utafikia hatua unachoka, unatakiwa kurudi. Sasa leo mimi nakufundisha habari ya kurudi na kuelekeza. Nakupa injili ambayo tangu umekuwa, tangu umeingia makanisani haujawahi kukutana injili kama hii. Au nakupa mimi. Na kuonyesha mlango, na kuonyesha njia kwamba usije ukajisahau upo kwenye mwili unaohama. Unajijua kama mimi ni mmojawapo ambaye ninamlalamikia Mungu. Kuanzia leo acha, utaikosesha njia yako unakwenda. Kila mmoja anajua cha kwake anachokifanya ambacho Mungu akimpa utukufu unakijua. Na kama unakijua, naomba chukua hatua ya kuacha hiyo njia uliyoishika, sio sahihi. Itakupeleka upotevuni, itakuangusha, itayumbisha hata ambacho Mungu amekipanda ndani yako. Mungu alichokupa anahitaji faida ya watu. Ukishinda kutumika, utadaiwa wale watu ambao Mungu ameweka nyuma yako kuwafikisha katika ufalme, na utashinda kumkabidhi Mungu, kwa sababu ulishinda kutenda, kwa sababu uliishi sana kidunia na roho ukamtelekeza. Na roho baada ya kumtelekeza moja kwa moja ukakabidhiwa kituo, ukashindwa jinsi ya kufanya kazi, kwa sababu huna roho ya kufanya kazi. Utadai wale watu wote, na ukishindwa kuwalipa mbele za Mungu utaenda kuvikwa mwili ambao hauharibiki lakini mweusi. Yashike haya maneno ambayo unaaswa na baba yako. Huu ni upendo mkubwa sana, na ni upendo wa ajabu ambao Mungu amekuletea leo, siku ya Ijumaa ya leo. Pigania ulichopewa. Iangalie dunia jinsi inavyoyumba. Angalia ulimwengu jinsi unavyodanganywa na wachungaji. Angalia watu wanavyoonyeshwa maji ya utondoro na wachungaji. Angalia wewe Mungu maji anayokupa. Na hayo maji unayopewa unanyweshwa na kushibishwa, unatakiwa ukawanyweshe watu ambao leo wanadanganywa. Leo wanakunywa maji ya utondoro. Wanakalishwa na watu waliojaa nguvu za giza, wakati wewe umejazwa nguvu ya Mungu na neno la Mungu liko ndani yako. Wahurumie. Hurumia mataifa na mataifa. Hurumia mikoa, wilaya, hurumia vijiji, vitongoji, masita ya hurumie. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea wanakunywa maji machafu, na wakati ndani yako una maji masafi. Mpaka leo, mpaka sasa wana ibada, lakini ibada zote za kule. Wanakunywa maji ya kule. Kiongozi anapeleka watu wote kule, wakati wewe umeshaipata kweli. Na Mungu anakuambia jambo langu hili halikuhusu wewe, tetea utumishi wako, mimi kesho na kesho kutwa natoa. Wewe utasimama wapi? Kila mmoja alilie utumishi wake. Narudia tena kuongea, ombea karama yako na uwe na uchungu na binadamu wanaopotea.
Kumbuka kuna ndugu zako. Kumbuka kuna ndugu zako, kuna watoto wako ambao wamekataa imani ya Mungu wa kweli. Lakini Mungu akitenda hata leo lazima waokolewe. Amen. Wahurumie. Kila mmoja humu aache njia mbaya. Toka katika njia inayokupeleka upotevuni. Kama ni ya uongo, toka. Kama ni njia ya kusema Mungu mwongo, mbona mwaka umepita, Mungu mwongo, hiyo ni njia ambayo shetani amekutengenezea ili akupoteze. Itoka kwenye hiyo njia. Hakuna uongo wa hivi. Uongo gani ndio unapona? Uongo gani kuja watu wamelala kwenye vitanda wanabebwa wananyanyuka? Uongo gani? Toka kwenye hiyo njia mara moja, hama kwenye njia hiyo. Hama na ujende na kusema hiyo ni njia ambayo shetani amekutengenezea ili Mungu atoke kwako, ili shetani akushike vizuri. Toka kwenye njia ya kujaji utukufu wa Mungu. Hiyo ni njia ya kuelekea upotevuni. Una njia ya uzinzi, hiyo ni njia ambayo shetani amekutengenezea. Toka kwenye hiyo njia. Jambo lolote baya ulifanyalo ambalo halipi Mungu utukufu, hiyo ni njia. Toka. Nimekwambia njia ni moja. Yafuate yaliyo ya Mungu, itengeneze kesho yako. Siku mwili wako ukachoka kuishi duniani, Mungu akuvike mwili mpya, ukasifu na kuabudu, sio kuungua moto. Amina, haleluya. Amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Amina, haleluya, wanaofahamu Zumaridi. Yashikeni sana maono ambayo Mungu ameyasema, na tuyatafakari na tugeuke, tukae chini ya mkono wa Mungu, tumtukuze Mungu. Mungu alisema patakuwa na ukimya, na ndani ya ukimya huo mimi Mungu utafanya jambo. Na ukimya leo tunauona aliyosema Mungu. Mungu anauona gani? Tumeuona ukimya ambao Mungu kuanzia tarehe 9 mpaka leo tunaendelea kuona ukimya ambao Mungu aliutanguliza kwetu. Patakuwa na ukimya, na ndani ya ukimya huo mimi Mungu nitafanya kitu. Na ukimya tunauona. Wewe unachukua hatua gani unaposikia patakuwa na ukimya? Na leo unaona ukimya tayari. Leo unaona vurugu gani mtandaoni? Unaona vurugu gani mtandaoni? Unaona matusi gani mtandaoni? Unaona kelele gani mtandaoni? Mungu hajatangulia kutuambia. Sasa alituambia patakuwa na ukimya, na ndani ya ukimya huo mimi Mungu utafanya jambo. Hata jambo likifika kufanywa, utakuta unalalamika, utakuwa upande gani? Na ndio maana nimetangulia kusema hivi, utasema hivi, bora Mungu asingetenda kwanza tukajipanga. Utaliongea neno. Utaliongea. Maana sasa hivi maandalizi ndani ya roho yako hayapo. Maandalizi ndani ya roho yako kwamba kuna wageni, kwamba kuna hiki na hiki, tujitakase, tuache njia mbaya, tusilalamikie Mungu, tukae rohoni, hayapo. Niombee karama yangu zile kuzalishwa, hayapo. Sasa unafikiri Mungu akitenda utakutwaje? Utakuta roho imesinzia, roho imepoa. Na ukikuta roho imepoa na roho imesinzia, unafikiri utasimamaje kuhubiri? Utasema hili neno ambalo nimesema, bora baba asingefanya kwanza, akatusubiria kwanza. Utaliongea, maana utashindwa. Utakuta usingizini umelala katika ulimwengu wa roho. Roho imelala, haina bubujiko, haina utukufu, haina nguvu, haina hiyo chochote. Matokeo yake unashindwa, unakabisa kichwa, wezi. Wezi. Chunga sana. Amka uliyelala na Zumaridi kuangazia. Amka wewe uliyelala kupitia neno la leo na maono yaliyotoka makubwa. Amka, amka. Huyu ni Mungu wa dunia aliyekuja hapa. Hakuja kwa ajili ya Bugugu tu au Mwanza tu. Kaja kwa habari ya ulimwengu wote wamtambue Mungu wa kweli anayeongea. Usimcheleweshe Mungu. Kila mmoja amke roho yako kama jinsi Mungu alivyoongea ndani ya sala. Amsheni roho zenu. Shauku irudi kwa upya tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo shauku tuliyokuwa nayo imezimika. Turudishe shauku yetu ya mwanzo. Irudi shauku.
Ukiitwa njoo. Sio nimechoka na majumbe, choka na majumbe. Kuna watu wanaabudu wana jumbe hata moja. Kuna watu wanasema kibali imeisha, hakuna maono na sauti ya Mungu. Wewe unasema umechoka kusikiza sauti ya Mungu. Kila mmoja amgeukie mwenzie, mwambie geuka. Mwambie geuka. Mwambie unajua ulivyo wewe, geuka. Mwambie ndani ya roho yako unajua ulivyo. Ndani ya roho yako unajua ulivyo. Kama una manunguniko unajijua. Kama una mziaki Mungu unajijua. Mwambie acha mara moja kumziaki Mungu. Asije akahama ndani yako. Shetani akapata nafasi ndani yako. Mwambie mwenzio mshukuru Mungu kwa kila wakati. Kila jambo lijalo mbele yako mshukuru Mungu. Acha kumlaani Mungu. Utaishi katika maisha yaliyolaaniwa wewe. Ili uitunze nguvu ya Mungu. Ili uitunze nguvu ya Mungu. Ili uitunze nguvu ya Mungu. Fata njia yake. Fata maelekezo yake anayokupa. Na ya uzima wa milele. Kaa ukijua huo mwili uliouvaa utafikia hatua utakoma kuishi. Utakoma kuishi. Itakulazimu kuuvua. Maana huo mwili umeumbiwa ukomo wa kuishi. Ukifikia ule ukomo hautawahi kuendelea kuwepo. Lazima utauvua. Ni mwili usioumia. Ni mwili usioharibika. Ni mwili usiooza. Ukiingia upande wa kusifu na kuabudu, ni mwili usiooza. Ni mwili usioumia. Ukiingia upande wa jehanamu, ni mwili usiooza. Ni mwili unaoishi milele. Na ni mwili unaosikia maumivu. Maumivu makali. Na ndivyo ulivyowekewa madini ya kusikia maumivu. Na ndivyo ulivyowekewa madini ya kusikia maumivu. Sasa chunga usiende huko. Na ili usiende huko, tengeneza ukiwa ndani ya mwili unaokoma. Tengeneza ukiwa ndani ya mwili unaokoma. Tengeneza ukiwa ndani ya mwili unaochoka. Tengeneza ukiwa ndani ya mwili unaochoka. Tengeneza ukiwa ndani ya mwili ambao una kikomo cha kuishi. Tengeneza ukiwa mwili unaochoka. Tengeneza ukiwa ndani ya mwili unaofikia kikomo kuishi. Tengeneza ukiwa ndani ya mwili unaofikia kikomo kuishi. Ukiuvua mwili huo, ukavae mwili wa amani, mwili wa furaha, mwili usiochoka, mwili usiooza, ukauvae umilele, ukauvae milele na milele. Amani, amani, amani. Amani, amani, amani. Milele yote amani. Milele yote, milele yote furaha. Ogopa kulia milele. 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 Ogopa kulia. Furahi kufurahi milele. Furahi kufurahi milele. Furahi kufurahi milele. Furahi kufurahi milele. Barikiwe na Mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.